Yes, hello my lovely people. I hope you are doing good. I'm also doing good. So far so good. I thank God for everything. Ninashukuru Mungu kwa kila jambo. Alafu guys, mi nataka niwaambie hivi, our Brian's Family Stars, kuwa unahakikisha hujaruka introduction part. Introduction part ni hii yenye huwa naongea kwanza ndo tuingie kwa the main nini ya video. Kwa kila video ikianza huwa na make some introduction, na kwa hii introduction ndiko huwa najibu maswali mingi zenye huwa mnauliza pale kwa comment section. So haikuangi fair, by the way, sisikiangi poa wakati nimeaddress issue like 20 times na unaona mtu ana comment negatively about the same issue, the same issue yenye nimeaddress for so long, yenye sirukangi kwa comment section. So guys, I really appreciate for your support. Kama huja subscribe, make sure ume subscribe, make sure ume like video yangu ukiona, tafadhali hakikisha tu ume like. It's an humble request. Na leo niko na nyundo hapa, lakini before tuende kwa the main aim ya video ya leo, I just want to talk with you my people. Nataka tu tuongee kidogo, na before tufanye anything, mi naonelea tuombe kwanza, so tuweze kuomba pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Ebeneza, ninasogea mbele zako wakati huu nikisema ni asante Baba kwa wema na fadhili zako ambazo umetenda na mimi siku ya leo Ebeneza. Ninaomba Bwana Roho wako Mtakatifu Bwana ukamtume akakue kwa hii nyumba Ebeneza, kwa maana hii ni nyumba ambayo iliweza kufanyiwa mauchawi na watu ambao Jehova hawakuwa wanakujua. Lakini Ebeneza, kwa maana niko hapa kwa ajili ya kazi yako na watu waweze kusoma na kuona matendo yako makubwa. Bwana, ninaomba ukanizingire na damu yako, ninaomba ukafunike watoto wangu na damu yako Ebeneza, mume wangu ukamfunike na damu yako Ebeneza, mafans wangu Jehova ukawafunike na damu yako Ebeneza. Jehova wabariki na ukuwe na uniongoze kwa kila kitu Jehova, kila kitu ambacho chochote nitakachokifanya mahala hapa Jehova, kuwa kimbilio langu Jehova, niongoze, nifunze Bwana, kwa maana mimi ninasoma Ebeneza Jehova. Tembea na mimi katika kila jambo, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Kwa hayo mafupi na mapana tunaomba na kuamini. Sitaomba sana kwa sababu ya wakati and I have some things to do. So kwa hii introduction part yenye nilikuwa nataka msiruke, Brian is not here with me. Kuna vitu anashughulikia kidogo. Sometimes tunaonanga mambo ikiwa mingi, henda ufanye hile, mimi nibaki nikifanya hii, and it is always good. Sio kila wakati tunakaa tukifuatana, but we are working together. Mkimuona kwa videos mnajua tuko pamoja. Ule wakati hamjamuona mnajua ameshikana mahala pengine. And so about kuombea Jedida, hii ndo kitu yenye nilikuwa nataka ni address before tuanze anything, na niwaambie hii nyundo ni ya kufanya kazi gani. Hizi vitu ni zile za ule mganga aliacha huku. Kwanza acha niongelelee mambo ya Hawamam, na tuliweza kuongea na Hawamam in the last video, mmeona though haikuwa na sauti, kuna vitu mingi tulikuwa tumezungumza na tulikuwa bado tumeongelelea mambo ya kuombewa, na imani yake ni Wanakatoliki ama anaendanga kwa kanisa ya Catholic. Na kama kuna watu wanakuanga, unajua kila dini iko na mafunzo yao, na kama kuna watu wanakuanga wameshikilia imani yao na kile wanafunzwa ni Catholics. Ni hao watu wanaenda kanisa za Catholics, of which we are worshiping the same God with them, but sana sana huwa hawajihusishi na hizi maombi zenye sisi huomba. Sio rahisi sahi uambie mtu mwenye anaenda Katoliki ni kuitie muombaji akubali. They believe in the prayers that huwa wanaamini kwa zile maombi wanajifanyia wao wenyewe na zenye wanafanyiwa na father wao, kwa sababu nilisikia akisema ashaombewa na father na akapewa sakramenti ya uponyaji. Alikuwa anaita sakramenti ndiye ya ubosio ya ubako wo ubosio ubako. Kwa wenye wanajua Kikamba na mnaendanga Catholic, maybe mnaijua sacrament ya upako, sijui mambo na uponyaji. Na the reason why hatukuenda na pastor immediately with Brian, pale ni hospitali, na hilo hospitali Most of the time kunaingia relatives. Hata wewe saa hii ukiwa beshte yangu, unajua mara ya kwanza tulienda tukasema Brian ni mtoto wake na tukaonyeshana ID, of which majina hizi zao zote za mwisho zinafanana, so waliamini. So hata kuna na akasema mimi ni bibi yake. Actually hata mimi sikuwa na alauiwa kuingia, lakini akaongea na wao. So hata wewe tuseme I have my best ama my star mwenye anataka kwenda kuona our mom hospitali na tuende na wewe ama tukutume, hautaruhusiwa kuingia pale as far as wewe sio relative wake, kwa sababu ni mgonjwa, na sitaki kusema ni mgonjwa nini, but they are wanapewa a lot of care kwa ile wadi yenye amelazwa ama whatever, ni mgonjwa chenye amengojeka, they need a lot of care na wamewekwa vizuri, na hizo visitors za kila wakati hata haziruhusiwi. So hapo kwa pastor tuka hold on kidogo, but tumuombee. Sisi tukienda pale na Brian kila wakati, by the way, tunamuombea, tukiwa kwa nyumba tunaomba, kwa sababu hamjaona tukiomba kwa kamera haimaanishi we are not praying for her. We are praying for her, na I hope kwa sababu ninaona my fans, of which I appreciate so much. Na mimi napenda venye huwa mnanijali na venye huwa mnaniwazia mema, venye mnatuwazia mema kama Brian's Family. Nilikuwa nimeona mmetuambia sana tuende na Pastor sijui Elijah ama Joshua. I think Joshua ni ule wa Senior Dev, nimekuwa nikiongea na wao, but now hatuwezi force. Hatuwezi force. The mother alisema kila siku anajiombea, baadhi hata ako na inaitangwa daspi sijui ako nayo huko, ndo alikuwa anatuonyesha, anatuambia I pray every morning, saa lunch ninaomba, saa jioni ninaomba, but ako very strong by the na imani yake yenye amefunzwa katika kanisa ya Catholic, si it's not easy by the way. Na mimi napenda hivyo, mi naambianga mtu wewe kwenye unaenda ukaabudu Mungu, be strong with that faith yenye umefunzwa, as far as tunaabudu tu huyu mtu Mungu mwenye ako mbinguni, kwa sababu hata Biblia yenyewe inasemanga obedience is better than sacrifice. Obey chenye unafunzwa kwa hiyo kanisa, as far as haupotezwi, obey. So hiyo ya mam tumejibu na maombi, na kwa sababu yeye amesema hataki na hatuwezi force. As far as amesema hataki, tukimpelekea pasta pale tunaweza haribu mambo na anaweza hata tuchukia, kwa sababu yeye alituambia hataki, na akatuambia hata kuna siku father wake ametoka ushago akakuja hapa kumwombea na ako na appointment tena na yeye anakuja kumwombea. So mambo ya maombi yake iko sorted, but tutaendelea kumconvince tu polepole mpaka akubali, ndo tuweze kumunini, ndo tuweze kumpelekea pasta aombe. So nilikuwa nasema hivi, ni kitu nilikuwa na confirm guys. I was saying this that hizi ni zile mbulungo za ule mganga and nilimwambia ziache hapa. Nilimwambia kama kweli umeokoka hizi vitu niachie, though hakuwa anataka kubeba na akaacha kila kitu, kila kitu iko hapa venye mnaona mkia yake ndo hiyo, manguo zake, zile socks zenye za yule mtoto, nilisikia ni mtoto wa Jane, na pia nitatafuta Jane with time nikuje niongee na yeye tumuulize mtoto wake anaendelea aje, but sio leo na sio kesho. Mambo ikitulia nitamtafuta. Kila kitu iko hapa, mnaona vitu zao ndo hizi, na kwa kuchoma hii kitu haiwezi chomeka. So niliziacha hapa na nikasema let me have some time first, niombe na niulize Mungu venye nitafanya na hizi vitu, kwa sababu mi have never experienced such thing. Hata kofia zake, kila kitu iko hapa. Kuna vitu sijawahi experience kwa maisha yangu, na pia naweza deal na hizi vitu vibaya, nisahau niko na watoto na maybe wakuwa affected in one way or the other. So sikuenda direct kuzichoma, nilikuwa nasikia watu wakiniambia nizichome, na wakati wa kuzichoma unakuja, tutazichoma. Chenye nilikuwa nataka zaidi ni kuvunja hii kioo. Venye mnajua, mimi na nyinyi tunajua kuwa kioo is everything, naezi badilisha. By the way, mnajua mi ni Mkamba na watu wanasemanga Ukambani kuna mambo mingi, maybe of which sijui, but I have some knowledge about it. Na kioo, wakiroga mtu anamuitanga wapi? Kwa kioo.
ndo waweze kufanya nini, kumroga. So I just wanted to dismantle this kioo. Sitaki nimulikishe kwa kamera kwa sababu hii kioo sio kioo safi. Hata mimi sitakangi kuiangalia kwa macho. Even as right now we are talking, yes, iko mbele yangu, lakini ile that, acha niishike hivi kwanza, that direct, yani kuiangalia hivi, nijiangalie hapo sitakangi. You never know. Acha tu nijue niko hapo kwa kioo, but sijajiangalia macho kwa macho. I hope mnaniget. Na as I break this mirror, I just as I break as nikibreak hii mirror, nataka tuambie Mungu kitu moja. Si lazima umake a covenant with God when you are praying. You can also make a covenant with God when you are talking with your God. Kama kuna wakati wengine baadaye niliwaambia chukueni muda, kuwa unachukua muda wa kuongea na Mungu, sio kwa maombi. Watu waseme wewe ni mwenda wazimu, lakini have your time to talk with your God. Unaambia Mungu, unajua kulienda hivi na hivi Mungu, na hapa na hapa nitafanya aje? So saa hii nataka tu tuambie Mungu, tunapovunja hii kioo, hii ni covenant tuna make na Mungu wetu. Kama kweli hii kioo imekuwa ikinyanyasa watu wake, any covenant yenye ilifanyiwa kusimu na watu wa kusimu kupitia hii kioo kunyanyasa watu wake, kufanya watu wakakuwe wagonjwa, wengine hata wenye hatujui, kwa sababu ule mganga customer wake hakuwa Penina peke yake. Lazima amehudumia watu wengi, lazima ameharibu watu wengi, lazima kuna watu wanasuffer kupitia hii kioo. Na ule Mungu aliweza kufunikiza bahari, maadui wa Wanaisraeli wakafunikiwa pale na wakakufa. Unajua mimi nasemanga our God can kill for the sake of his people. Right now siombi Mungu auue mtu yoyote yule, lakini ninaomba Mungu tunapoua hii kioo, acha ikakue hawa ni maadui. Hii kioo, acha nielezee vizuri, acha hii kioo ikakue ndo mahadui. Wacha wale watu wote wamesumbuliwa na kupitia hii kioo wakuwe ni Wanaisraeli. Na tunapoivunja tunatumia sample ya ama tutumie, Yesu alikuwa anaziita nini akifunza? Si miracles. Nikikumbuka nitaitumia. Yaani tuilinganishe na maaskari za Farao wenye walikuwa na silaha, walikuwa na madangi zao na mangamia wakikimbiza Wanaisraeli, lakini ikafika mahali Mungu akachoka na akasema anapigania wanawake. Na walipokuwa venye Mungu alitengenezea Wanaisraeli njia pale kwa Red Sea, wakacross, na wale maaskari wa Farao wakakuja nao wanataka kucross wawafikie, Mungu akafunika na ile maji, wakaweza kuzama na wakakufa. Hivyo tu venye tunaua hii kioo, ndivyo mahadui wa Wanaisraeli. Wanaisraeli saa hii tumesema ni wale watu wameumizwa kutumia hii kioo. Right now hatuombei kila mtu, tunaombea specifically watu wenye wameumizwa kupitia hii kioo. Nikuwe niko ndani, Brian akuwe ako ndani, our mom Jedida akuwe ako ndani, mtoto wa Jane, anybody yeyote yule, wale hata wengine wenye sijui, hata yule msichana mwenye alikuwa amekuja kuolewa na Brian, juu nilisikia anaota ndoto mbaya, kama aliharibiwa kupitia hii kioo. Tunapoiua, kwa sababu hawa tumesema hii kioo tumesema ni hao maaskari wa Farao. Tunapoua hii kioo, tunapoifunikiza katika bahari, hata yoyote yule mwenye ameumizwa na hii kioo akapate ushindi. E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu. Uinuliwe Yesu, wewe ni Mwema, uabudiwe Yesu, wewe ni mwema. So hiyo wimbo ni wimbo yenye nimekuwa nikiimba nikitafakari by the way jinsi ya kufanyia hii kioo, na Mungu alinipea hiyo revelation kuwa tunapoivunja, kwa sababu hiyo wimbo inaimba makuu ya Mungu venye alifunikiza hao maaskari wa Farao kwa maji for the sake of the people of Israel. So I've been singing that song from yesterday night. I've been praying na Mungu mimi nikasikia tu ameniongelesha akaniambia nikuje nivunje hii kioo. The other things God has not instructed me to do things anything about them, na I'll not do anything about them right now kwa sababu sijasikia kutoka kwa Mungu. Sitaki niende nizichome nichomekee hapo nikichoma. For me I'm just sitasema mimi niko mdogo kwa imani, but nimeona Mungu akinitumia kwa njia ambazo mimi mwenyewe siwezi kuamini, na sitaki niongee sana. Tutaimba hiyo wimbo na nyinyi juu najua mnaijua. Sitaki nijione macho yangu hapa. Ndio najiona lakini sijimuliki macho. I don't know why. Sijasikia nikiwa convinced nijiangalie kwa hii kioo. Yes, saa hii najiona lakini najiona kutoka hapa. Kichwa yangu haiko kwa hii kioo. Na nataka tukue tunaimba hiyo wimbo kwa sababu hiyo ndo wimbo Mungu yenye amenipea kutoka jana nikiomba usiku. By the way, nilikuwa naimba hiyo wimbo na Mungu akaniambia hiyo kioo ichukulie kama hao maaskari wa Farao, enda uivunje, enda uiue. Na everybody who has been kept in bondage by this mirror, anybody mwenye analia kupitia hii kioo wataweza kufunguliwa katika jina la Yesu. Na kupitia hii pia ninaamini kama Jedida kweli ni kurogwa, amerogwa, of which chenye alituelezea amerogwa, sidhani kuna mtu ako na uwezo. Chenye yani alituambia ni mgonjwa. Kama kweli kuna Mungu, sidhani kuna mtu. Unajua mtu amerogwa, unaendanga hospitali, huo mtoto ni mgonjwa ama huo mtu ni mgonjwa, mnapima ugonjwa, haiko. Lakini leo ukienda hospitali uambiwe uko na kidney failure for example, hakuna mtu ako na uwezo wa kufanya kidney yako yenye imeumbwa na Mungu yani fail, hakuna. Hao watu wanatumikanga tu kutesa watu, hata hawa wachawi hawana uwezo wa kufanya kitu kama hiyo. Ni wajue uko na maybe uko na hiyo kidney failure na watumie that information maybe kukufanya pesa ipotee. By the way, hivyo ndo wachawi wanafanya, wanatafuta, wanajua ndio uko na kidney failure. Wao hawana uwezo wa kukufanya eti kidney yako ifail, no. Wanachunguza ndio uko na kidney failure, yes. Sasa chenye wanafanya ni kukusumbua kupitia huo ugonjwa, wanakufanya usipate pesa, wanakufanya usipone hata ukikunywa madawa, lakini ule uwezo wa kukuletea hiyo ugonjwa hawana. Hakuna mtu ako na hiyo uwezo. So sitaki niongee sana, nataka nianze kuvunja hii kioo yenye sitaki nijiangalie, na tukivunja tukue tu tunaimba hiyo wimbo ya E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Utukufu katika utakatifu. Haivunjiki. Nagonga na hii haivunjiki. No, tukue serious hapa, si mchezo. E Bwana, katika miungu yote ni nani? Sijioni, nimejikata, at least sura yangu haionekani. Najiona mwili lakini sura sioni. Ni nani aliyeka? Hii kioo inakataa kuvunjika, haijavunjika. Kwani kuna vioo za chuma? By the way, imekataa. Ingekuwa imevunjika mngesikia ikimwagika. Na kioo yenyewe iko, si eti haiko. I hope mnaiona. Sitaki niwamulike ama nimulike kwa kamera yangu direct. Hii ni nyundo, hii si kitu ya kucheza eti ni mchezo ninafanya. Hii ni nyundo ya chuma hii, hata kwote ni chuma. God no, this cannot be happening. This one cannot be happening. Maybe ni mimi sipigi na nguvu, Lakini tuimbe, nisaidieni kuimba hiyo wimbo tukiivunja. Hii ni nyundo, hii ni kioo. Kioo, hata kioo ya kawaida hata uigonge hivi na kichwa vibaya, my people, itavunjika. E Bwana, katika miungu yote bado ni nani aliye kama wewe? Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu. Uinuliwe Yesu, wewe ni mwema. Thank you God. Thank you. Thank you. There is nothing different I have done, imagine. Nimeigonga tu venye nilikuwa nimeigonga na at least imevunjika. This is the first piece. This is the first piece. Unaiona imevunjika. Venye nimeimba imeweza kuvunjika. Uinuliwe Yesu, wewe ni mwema, utukuzwe Yesu, wewe ni mwema. E Bwana, katika miungu yote ni nani? Hiyo kioo ni ngumu, sijui ni kioo aina gani. Ni nani aliye kama wewe? Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi, oh, risasi ndani maji makuu. Uinuliwe Yesu, wewe ni mwema. Hizi zingine nimesema I've not heard anything else from God kuhusu hizi vitu zingine, sitazifanyia anything for now, zikae hapo. Uinuliwe Yesu, wewe ni mwema, utukuzwe Yesu, wewe ni mwema. E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu. Uinuliwe Yesu, wewe ni mwema, uabudiwe Yesu, wewe ni mwema. Hii kioo si kioo ya kawaida, sio kioo tu kama yenye unaweza nunua kwa duka. Ni ngumu, ni ngumu sana. E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu. Uinuliwe.
Freedom is coming tomorrow. Nataka nikuwe makini sana nayo tunapoivunja nisiumie. Unajua bado ni kioo, inaweza ikaniumiza. E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi. Itabidi ile mambo ingine sasa nikifanya nikiwa hapa nivalie viatu before nioshe hii nyumba. Let me just show you the final results. Ilikuwa inakataa but baadaye Mungu amenipa ushindi. Let me just show you the final results. Sorry kidogo. The final result of the kioo ndo hiyo. Finally imevunjika. Finally imevunjika. Finally God has given me victory over that. And acha tuongee neno la mwisho na Mungu kama venye Mungu aliniamuru tuivunjavunje, na wale watu wote wameumizwa na hii kioo wakaweze kuwa huru. Father, in the mighty name of Jesus, Lord, I say thank you for this far. Thank you for your greatness. Thank you for your kindness. Thank you for your power. Thank you, King of all glory, because you are a conqueror, King of all glory. You've given us victory over many battles, King of all glory. Since we started this journey, Lord, you've given us victory. And this is another victory, and this is a vision that, Lord, you gave me to break this mirror, King of all glory. And that, Lord, when I break it, King of all glory, you'll set your people free. Any person who is crying because of this mirror, any person who is held captive by this, through this mirror, King of all glory, by the devil, that, Lord, you are going to release them in the mighty name of Jesus. They don't need to go to church for prayers, King of all glory. They don't need, King of all glory, my Father, kuuliza ni nini tulifanyiwa ama kujua ni nani aliwaroga, lakini vile tumeniamuru Bwana nikaivunje, hata kama hawajui kuna kioo inavunjwa mahali Bwana, kwa maana Bwana uliniambia utawapea ushindi, utawapea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Mimi ninaamini Ebeneza Mungu wangu, kwa sababu kupitia imani yangu kwako Ebeneza, nimeona ukitenda makubwa, nimeona ukiokoa Jehova, nimeona ukiponya katika jina la Yesu Kristo. And today I make a covenant with you, my Father, that whoever, King of all glory, Jehovah, aliumizwa na hii kioo Bwana, vile Bwana ambavyo tumeivunja na wewe Ebeneza, tumevunja hizo madhabahu, tumeziharibu katika jina la Yesu Kristo, na tunanena uponyaji kwao katika jina la Yesu. Ninanena uponyaji kwa watu wangu, my Father, my stars, King of all glory, wale ambao wameona hii video Ebeneza na wakaamini wakakuwa na imani Jehova. Ninajua Bwana wako na mambo yao Ebeneza, ninajua Bwana wako na shida zao. Najua Ebeneza Mungu wangu wako na magonjwa ambayo inawasumbua Jehova. Siku ya leo ninakuja kunena uponyaji. Siku ya leo ninakuja kunena kufunguliwa Jehova. Milango ambayo ilifungwa na mwovu shetani ya baraka zao, ya fanaka zao, ya kwenda mbele Jehova, ikafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, that it will be a new start to them, King of all glory, katika jina la Yesu Kristo. Wacha wale wataamini maombi Bwana, wakiwa pale hospitalini Jehova, wakiwa kwao, wakiwa kazini Bwana, ni mtu ambaye hana kazi ambaye ataamini hii maombi Jehova. Ninaomba tu, siombi kwa sababu ya hii video ambayo tumefanya, lakini ninaomba nikijua wewe Mungu utatenda katika jina la Yesu Kristo. Wacha ukaonekane Bwana, wacha ukainuliwe katika jina la Yesu Kristo. I pray, trust and believe in you. So guys, bye bye so much. I love you so much. Let us meet in the next video. I'm just in the urge to pray, and as we pray, nikikata hii video hatuwezi shinda hapa whole hour tukiomba tukiwa kwa video. Nataka tu Ukiwa mahala pale ukaingie kwa maombi, uambie Mungu vile hiyo kioo imevunjwa, hata kama mimi Mungu kuna maangano mengine ilifanywa mahali kwa kupitia kioo ingine, Bwana ukaivunje, ukanene neno kwa ajili yangu, nikafunguliwa, ukafunikize mahadui zangu, wakaweze kuzama kama risasi kwa maji, wakaweze kuzama kama wale maaskari wa Farao ambao walizamishwa na Mungu katika maji, wakifuata wana wa Mungu, wakifuata wana ambao walikuwa wamechaguliwa na Mungu. Nataka tu ukaongee na Mungu, ukaongee na Mungu kuhusu maisha yako, sio maisha tu ya Brian's Family, sio maisha tu ya mama yetu ambaye ako hospitali, sio maisha tu ya wale waliokuwa wamefungwa kupitia hii kioo, lakini kwa sababu ya maisha yako, kwa ndoa yako, kwa kazi yako, kwa yale mambo yanakusumbua ya kifamilia ambayo ni mambo ya ancestral curses, ambayo ni mambo yalinenwa na watu wa kwenu ambao walikufa wakafanya maagano zingine ambazo hujui. Ambia Mungu unazivunja katika jina la Yesu Kristo. Saa hii nasikia niko kwa mood ya prayers, nikishinda nikiongea ninaweza preach for 2 hours. So guys, bye bye so much. Bye bye, I love you so much. Acheni to meet kwa hiyo next video. Bye bye.